Karibu Tuzo Online.
Hatuwezi kwenda Ikulu sisi kupeleka medali. Rais anatoa ndege tupeleke medali. Rais anatoa ndege tunampelekea kombe.
Kisugu, Watanzania hawajakuelewa.
Wewe ndio hujaelewa, lakini wana Simba wamenielewa, tunakwenda kuchukua kombe Zanzibar.
Ah, Zanzibar pale.
Yes. Amani Stadium tunakwenda kuchukua. Wana Simba wasiwe na hofu. Wasiwe na mashaka. Walidhie, walirelax katika mioyo yao. Kilichotakiwa wao ni wabaki kwenye dua na sala, waipambanie timu yao. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Mungu aliumba mbingu na ardhi yupo. Aliyeumba walioona na wasioona yupo. Wanaotembea wasiotembea yupo. Tutanyanyua mikono yetu saa 8 ya usiku, tutapeleka maombi yetu kwake. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atayakubali.
Ndugu zenu wanavyowacheka unajisikiaje Kisugu?
Hatuna ndugu sisi Simba.
Wapo pia hao ambao umewataja awali.
Nani aungo lotoboka?
Kina Dosa hao.
Sijajua. Akina Dosa, akina Godianga, akina Mwalimu wanawachekeni sana kwa sababu wanasema pale kwa Mkapa ndio ilikuwa nguvu yenu, uwanja ambao mnafanya mambo yenu, mtu anachanganyikiwa pale.
Na wamefurahi nyinyi kwenda Zanzibar.
Mmeenda mji wa mashehe ule Kisugu.
Moja, lazima wafurahi na wana haki ya kufurahi. Moja, wanajua kwamba tumepeleka moja ya sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mashindano. Na moja, tumeona kwamba Wazanzibari pia wana haki ya msingi kushuhudia fainali ya shirikisho barani Afrika. Lakini pia tumepeleka kwenye nchi nini? Kwenye uchumi wa blue. Wache wafurahie. Wache wafurahie. Na nikupe siri tu. Nikupe siri.
Tupe siri bana Kisugu.
Kombe pa break ya kwanza tunapeleka Ikulu ya Zanzibar.
Ah,
Siku ile ile, siku ile ile.
mnaanzia Zanzibar.
Saa 4 usiku mzee anaita vijana anapigana nao mchele. Kesho yake asubuhi bilionea Mwafrika, bilionea mzalendo wa Tanzania Bakhresa, wakiongozwa na Jemedari Yusuf Bakhresa, anatupa boti 4. Ndio kwa mara ya kwanza boti 4 zinaambatana kwa mstari mmoja kuja na kombe letu Tanzania bara.
Inamaanisha kutakuwa na paredi la maji hilo.
Yes.
Mnapiga
Yusuf yupo. Yusuf Bakhresa asili yake najua ni Simba mwenzetu. Mzee SSB kwa mara ya kwanza 82 alikuwa anatufadhili Simba Sports. Atashindwa kutupa boti 4.
mkapiga lenu paredi. Mtaipeka mpaka Jangwani.
Boti 4. Alafu Bakhresa anatupa ndege mbili zile ndogo za kwake. Zinakaa juu zile zinafanyaje?
Shwa.
Ziko juu zinakuja kulinda kombe la Afrika Mashariki, kombe la shirikisho barani.
Kama zile za jeshi zile za. Ah. Mkitua hapo bandarini mnaanzia
Tukitua bandarini tunafunga barabara. Tunafunga Isamora.
ratiba ya paredi hiyo sasa hiyo.
Tukifunga Isamora tunateremka mpaka chini kule, tunafunga ile Azikiwe. Tunapiga pale na uhio, hapa kati atembei mtu, tunamwagika sisi tu.
Kombe mnaliweka hapo.
Tanzania hakuna kama Simba.
Jangwani pale mtapita.
Hatupiti kule kombe letu kule tukalitia uchafu. We vipi bana? We Mavala vipi?
Ah, Kisugu.
We kombe sisi tulipeleke Jangwani tukatie uchafu kule mchafukoge.
Ndugu zenu wana ofisi nyinyi.
Hatuna ndugu bwana wewe.
Wana ofisi wale.
Ofisi wapi? Tajiri kaja juu anauza wachezaji wake.
Ofisi.
Acha hayo bwana.
Ah.
Tajiri kaamua kuuza wachezaji wake.
Wapi hao?
Tajiri.
Mmoja akatambulishwa leo tayari. Na tajiri mipango yake ishakamilika, anaondoka. Kuna mambo yake anakwenda kufanya, wachezaji wake anauza mapema.
Unamaanisha engineer?
Bado mwingine.
Engineer au GSM au nani? Kisugu, tupe hiyo kodi, imefichwa fichwa sana.
Bora kodi yako ngumu sana kuifichua.
Ni engineer au GSM?
We kalinjomwe, kalinjomwe, kagulusa ninga, kanjomwe, kagulusa ninga.
Aha.
We kagulusa ninga, anauza.
Tajiri nani?
Wallahi tajiri anauza wachezaji wake. Na ndio maana mpaka leo Aziz Ki kaondoka, mtafute mwana Yanga wote kishata mtaa. Aidha Godi Yanga ule Semanile mwalimu. Kama anajua thamani ya Aziz Ki alouziwa, mimi nakupa milioni.
Kwa
Mchezaji kauziwa ofisini. Samola, floor ya 14.
sio Jangwani.
Subutu.
Kwa pesa ndefu lakini.
Na mwingine kashachukua hela. Nipeni wiki 3 kama kutangaza, mwingine njoo nipige bakora za kulala. Wako 6 wale, tajiri anauza wachezaji wake wote.
Nani engineer huyo sasa? Engineer.
Usite engineer anasema mheshimiwa.
Ah, mheshimiwa. Ah! Kisugu unatubadilishia kodi. Unatubadilishia kodi Kisugu. Watu wala. Kisugu, mpira si biashara lakini wameuza pesa ndefu.
Sawa, nani anafaidika?
Yanga.
Tunakubali kwamba mpira ni biashara. Kama Yanga wanakwenda kufaidika, wewe si mwandishi, unapekua sana kuliko mimi. Aziz Ki kauzwa bei gani? Taja uchukue 20,000.
Bado sijafanya upembuzi.
Na ufanye mpaka dunia ishe na uwezi kupata.
Ila wewe umepata.
Sila akachukua mwenyewe tajiri.
Bilioni 1.8 hiyo zinasemwa hizo za kikachero.
Nani kauza bilioni 1? Unasubutu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo maana mpunga hujaingia klabu.
Tajiri kachukua zaidi ya hiyo.
Ah. Kwa hiyo klabu haijafaidika.
Mpaka kwenye akaunti unaingia mimi naijua. Imeanzia na 02 na imemalizia na 17.
Eh? Ah, Kisugu bana. Kisugu.
Akaunti imeanzia na 02, yani 02. Imemalizia na 17 hiyo akaunti.
Wewe jasusi wewe.
Kwamba hela imeingia kwenye mfuko wa tajiri.
Mavara Katoi, kama ukutoa usije tena. 02 17 mwisho akaunti namba ile.
Nitaenda kuichunguza Kisugu hiyo. Kisugu.
Mama mwenzetu, mama ni Simba.
Ah, ni mnyama kumbe.
Yes. Kwa sababu kama mjukuu wake Samia na ushahidi ni Simba, bibi anakuwa timu gani?
Ah. Ah, kwa sababu alisema kipindi kile.
Kwa sababu yeye kama alimsemea Mheshimiwa Wallace Karia, na mimi wacha nimsemee mama. Mama ni Simba.
Ah.
Yes.
Bara Kisugu amekuwa mambo mengi sana amepita. Finally rasmi mechi inaenda kule Zanzibar. Mjadala ni kwamba ule uwanja hamjawahi kushinda sana. Ule uwanja wa Zanzibar mna goli 2 umepigwa away.
Historia. Shida ni historia. Kwenye football watu hawataki kufuatilia historia. Sisi Zanzibar ni nyumbani. Na sisi Zanzibar tumeshawahi kuchukua kombe japokuwa sio la shirikisho barani Afrika. Zanzibar tumeshawahi kuchukua kombe la Afrika Mashariki na Kati. Zanzibar tumeshawahi kuchukua kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shida ni historia. 91 92 golini Mohamed Mwameja hiyo. Kasongo Asmani. Tunachukua ubingwa wa Afrika Mashariki.
Nyakati zimepita Kisugu.
Ni historia.
Nyakati zimepita.
Kwa hiyo nataka tukwambie mechi ya kesho. Lakini pia Zanzibar Simba tumeandika historia ambayo wengi hawaizungumzi.
Historia
Tuna qualify kwenda kucheza finali ya shirikisho barani Afrika, tumequalify kutoka Zanzibar. Stellenbosch anakufa moja.
magoli mangapi? Moja.
Stellenbosch anafanyaje? Anakufa. Wakati tunakwenda kucheza na Stellenbosch, target yetu ni kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ilikuwa target sio kutafuta magoli. Kwa sababu tulijua timu inapokwenda kwenda kufaulu, maana yake kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, magoli hatutasaidia tena. Lakini tunakwenda kucheza fainali ambayo Simba tunalazimika kupata magoli, tunakwenda kuyapata Zanzibar.
Moja ya viwanja vigumu sana vile viwanja.
Watu wanawadanganya watu.
Kisugu una historia lakini tunakumbuka
Watu wanawadanganya watu. Lakini kwa sababu mmekuja kwa mtaalamu ambaye najua, nitawaambia kupitia ninyi watazamaji wenu watakwenda kuelewa. Simba Zanzibar nyumbani. Asili ya Simba na Simba imeasisiwa Zanzibar. Ndio.
Asili ya Simba ni Zanzibar tena?
Yes. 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 Muulizeni mzee yote anajua. 1971 Mheshimiwa Abedi Amani Karume anakuja pale Msimbazi.
Kuwasaidia.
Wakati anakuja anakuta jengo la Simba limeshakamilika. Anawaambia kuanzia sasa na kusaidieni mununue madirisha na milango. Lakini ombi langu kwangu, haya majina ya kigeni muachane nayo. Sisi tunamwambia mzee tuko tayari kuachana na haya majina. Tujiite jina gani? Anasema kuanzia leo nyinyi mnaitwa Simba Sports.
Ah, kumbe asili ya
Mavara njoo. Waambie kama mtu anabisha maiki zipo aje, tuweke mdaharo.
Sasa mbona mlikuwa mnaogopa?
Nani alikuwa anaogopa?
Si nyinyi.
Sisi tulikuwa hatuogopi, isipokuwa sisi tulikuwa tunawakumbusha kanuni waliotengeneza kanuni.
Maki mmelia sana mechi hiyo kwa Mkapa, hiyo kwa Mkapa.
Mavara mnatusemea. Sisi kazi yetu tulikuwa tunawakumbusha watengeneza kanuni walizozitengeneza.
Nyinyi ndio mlikuwa mnaongea. Kanuni gani sasa ambao mlikuwa
Tulikuwa tunawapeleka kwenye kanuni ya 83, tulikuwa tunawapeleka kanuni kwenye 106.
kanuni ya wapi?
Hawakubisha hilo.
Ya FIFA, ya CAF, ya TFF.
Ya kafu, hapa tunaongelea kafu jue.
Inasemaje? Ah, sawa. Ah, tuachane na TFF.
Wao walikuwa wanasema kanuni yao ipo, kasomeni.
Inasemaje hiyo kanuni?
Moja, ili fainali ichezeke, sifa ya kiwanja kinachochezewa fainali isipungue mashabiki 30,000. Nendeni mkasome, sio sisi. Si ndio?
Sawa.
Na ukirudi sema kuna aina nne ya viwanja, kuna grade 1, grade 2, grade 3 na grade 4. Ukienda kwenye kanuni na utaratibu zao walizoziweka, kwa Mkapa ni grade 2.
Sio mlikuwa mnapambania kwa sababu uwanja Kisugu?
No, hizi ni kanuni, ngoja nikwambie, hizi kanuni, hizi ni kanuni.
Sawa.
Kanuni zimewekwa ili kuvunjwa, kanuni zimewekwa ili zifuatwe.
Kisugu tunaenda taratibu sasa.
Wao wakatubania, kenda kutubana kwenye kanuni moja ndogo sana. Simba tukanyosha mikono tukakubali. Wao tukaba kwenye katiba.
Kinyonge.
Ukisoma katiba ya Simba, ukisoma katiba ya chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, maana yake hizi katiba zote za Simba pamoja na TFF hazijakamilika. Ukienda kwenye katiba iliyokamilika unakuta katiba nani? Ya CAF. Lakini hata katiba ya CAF nayo haijakamilika. Ukitaka ukamilifu wa katiba nenda kwenye katiba ya FIFA. Unisikize vizuri Sanga, utakapokuja hapa kuweni sawa sawa.
Kisugu.
Ile katiba inasema shirikisho linapokwenda kuamua na kutoa maagizo, maana yake vilabu na mashirikisho mengine wanatakiwa wafanyeje? Wafuate. Sisi tumefuata hizo katiba na tumekubali tunakwenda Zanzibar kucheza mechi. Na ukiwaona waambie sisi majina yetu tunaitwa tunacheza, wao majina yao wanaitwa hatuchezi.
Kina nani?
Nawe umo.
Mimi simo. Kisugu. Moja ya vitu ambavyo mlikuwa mnanikia, kwanza pale uwanja Mkapa mmekuwa mkifanya historia ya mapinduzi makubwa sana, mshafanya comeback za kibabe sana. Kwa kumbukumbu zangu, uwanja ule wa Amani hamjawahi kufanya comeback kubwa, ushindi wenu ni moja, mmejitahidi sana. Ukiangalia mechi za Muungano, hata mechi za kimataifa vile. Hauoni ndio sababu ambayo ilikuwa inatolea confidence, kukosa confidence uwanja wa Amani?
Mavara, kuna ligi ya Muungano,
Ambao Yanga alikuwa mabingwa msimu.
kuna Mapinduzi, kuna Mapinduzi na kuna international game, kwa maana kwamba kwenda kuzungumzia mechi za shiriki Mapinduzi, international game nimesema mechi za kimataifa ni vitu viwili tofauti.
Inaitwaje Kisugu? Inaitwaje? Inaitwaje Kisugu? Sawa.
Hii tunakwenda kucheza mechi ya kihistoria, hii tunakwenda kucheza mechi ya kimaamuzi, hii tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ya mashindano ya shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Ni mechi nyingine tofauti Mavara. Sisi tumetoka kwenye mechi tunasema tunakwenda kupigana vita baridi ambayo tunahitaji kwenda kushinda.
Vita baridi na Waarabu.
Na hii vita hatutacheka na mjomba. Hii vita hatutamsalimia shangazi. Hii vita hatujajua kama huyu ndio baba mzazi. Wala vita hii hatupi nafasi ya kujua mama mzazi. Ukijichanganya tunakuchanganya, ukituzingua tunakuzingua.
Huu ujumbe unawapa nani? Huyo mjomba na shangazi.
Nimesema sisi tunacheza, ujumbe kwa wale hawachezi.
Kwa upande wa pili.
Hatutacheka na mtu Mavara.
Wanahusikaje Kisugu?
Tumegawa vitu viwili, kuna ubaya na kuna ubwela.
Alafu kuna ubwela.
Ubaya umetangulia Zanzibar, sisi wa Dar es Salaam tunakwenda na ubwela, tunakwenda kujumlisha.
Sasa Kisugu, wanahusikaje wale?
Tulia Mavara wewe, tulia kwanza, ngoja nipite hapa, ngoja nipite hapa.
Wapi unataka kupita Kisugu? Wale wanahusikaje?
Zanzibar umetangulia ubaya. Mzee Jabu Hamisi ambia mwanangu, zungumza, sisi tupo. Wazee wa Bumbwini wamwambia Kisugu ongea, si tupo. Wazee wa Kikwajuni wamesema Kisugu sema, si tupo. Na wakaniuliza mwanangu na mwanetu unakuja lini? Nikamwambia mimi nakuja Jumamosi. Akaniambia hapana, njoo Ijumaa.
Wale wazee ambao mlikuja nao kwenye dabi Kisugu. Kisugu.
Wakati nawaambia Mavara njoo Ijumaa, nikamwambia unakuja Ijumaa, nikamwambia mimi nitakuja Jumamosi, akamwambia njoo Ijumaa, nikamwambia mipango haiko sawa sawa. Jabu Hamisi akasema mimi nalimaliza hilo.
Kisugu. Wale wazee ambao mlikuja nao kwenye dabi.
Ndio hao,
Na mbuzi mmepakiza.
sio mbuzi. Tunabeba mbuzi, tutabeba kondoo, tutabeba kuku, tutabeba paka. Na bahati nzuri kuna mtu mmoja ameagiza kifaa kimoja kinaitwa kinyonga.
Mnaweka kimeongezeka.
Kimeongezeka hicho.
Yaani unajua kuna muda mwingine kuna ule msemo sijui sahihi kutaja kwenye vyombo vya habari au sio sahihi, ule msemo mmoja mgumu
Sasa mtakodi ile meli kubwa.
Tumia tafsiri.
sana.
Unaitwaje?
Wanasema sijui mficha nini anafanyaje azai.
Hiyo sema tu si ipo.
Sisi tunasema moja ya kusema kwetu hatuendi Zanzibar sisi kutalii. Na nimewaambia ubaya umetangulia, ubwela tunaubeba watu wa Dar es Salaam. Ukikaa huku ubaya ubwela, maana yake unasoma nini? Ubaya ubwela tunaupeleka Zanzibar. Kama kuloga tutakwenda kuloga Zanzibar, kama kuchinja tutakwenda kuchinja Zanzibar. Hatutacheka na paka yoyote, tunahitaji ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Kisugu, kwa kauli hiyo ni kama mna maadui tayari. Mmeshagundua kama mna maadui. Si mechi inachezeshwa kwenye dakika 90.
Unakosa wapi adui?
Maadui wanatoka wapi Kisugu?
Mungu ndio ameumba dunia kwenye system hiyo, adui lazima awepo. Nendeni mkasome kitabu cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Adui yake alikuwa nani? Firauni. Ndivyo? Isa ibn Maryam, kwa maana ya Yesu alitungikwa msalabani. Maadui alikuwa hana.
Waliomtungika nani maadui?
Upo vizuri mpaka kwenye Biblia sasa umeingia. Umeingia ndani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamhamisha, anamwambia toka Maka nenda Madina kwa sababu ya maadui. Maadui sisi tunao, na maadui zetu hawa hatuchezi, hawa hatuchezi.
Akina nani? Kwa maana ya
Hawa hatuchezi. Ndio maadui zetu.
Ah.
Na tunawaambia katika hili wasisogee, wakijaribu watakufa.
Kumbe wamo.
Kisugu.
Wamo wametia nia.
Wametia nia kabisa kumbe.
Taarifa kwa umma. Usije na jezi yako rangi ya njano wala kijani.
He?
Taarifa
Kwa umma.
kwamba
Tusije kuonana wabaya. Hii mechi ya kwetu inatuhusu sisi. Ukija kutuzingua tunakuzingua. Usije na jezi yako utaumbuka. Usije.
Wewe umejuaje kama maadui Kisugu?
kama nakuja kusapoti harakati,
Hatutaki. Wenyewe tunatosha support.
Kwa swala la uzalendo hamna hapo Kisugu. Ni kama unawakataa, unawakataa.
Hatutaki. Mbona mnatulazimisha?
Mechi ya kimataifa ya Kisugu.
Uzalendo wa nini?
Mmebaki peke yenu Kisugu.
Uzalendo utabaki huku. Kule kuna ubaya na ubwela.
Kwa angekuwa kwa Mkapa mngewakaribisha.
kwani mna hofu nao?
Mzee wangu Juma Jabu, mzee Jabu yule mtu mmoja makini sana. Na Mavara lazima niwaambie, lazima tuwe serious sana. Kuna vitu viwili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye rais wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kuna Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambaye rais wake Ali Hussein Mwinyi.
Mwenye.
Ni jambo la aibu mbele ya marais wawili alafu kombe likaondoka Tanzania.
Nitakurudia hiyo kauli Kisugu, hatujakuelewa. Kwamba kuna rais mama yetu Mama Samia.
Nimesema kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimesema kuna rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Leo hii kama tuna marais wawili wanatoa sapoti juu ya timu yao ambao iko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakuwa ni aibu kombe kuondoka mbele ya marais wawili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.